Na kila unavyoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, pepo inafanyiwa ukarabati, milango ya pepo inafunguliwa na inafungwa milango ya moto. Lakini kuna watu hawakubali, pamoja na kwamba imefungwa milango ya moto, wanaenda ng'ang'ania kwenye vitasa, wanang'ang'ania, wanataka lazima ifunguke. Ndo hao wenye kusema uongo na kula riba na kudhulumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya biashara za uongo na kuuza mihogo michungu. Wakasema ukiweka kwenye papa tu unawiva huo, basi itakuwa basi hakuna haja ya kupika. Sie unasema uongo ndani ya Ramadhani kwamba muhogo ukiweka kwenye papa unawiva, basi angewiva mtu yeye mwenyewe kwanza, maana yeye papa itakuwa si papa balayo. Huu wote ni uongo, kuuziana vitoweo vibovu. Tunauziwa mboga mboga ile mbovu imechacha. Haya yote ni mambo, mpaka wengine wanafika kuuza juisi, sukari ile hawatii kwenye juisi, ni maji mitupu, hakuna chochote. Imekuwa sasa misikitini biashara, ukitoka watoto kuswali hawafundishwa, wamekaa na machupa wanauza juisi msikitini, zogo msikitini, hakutambulikani kama msikitini, hakutambulikani kama labda nasari na vurugu, misikiti inajaa. Lakini kila Ramadhani ikikaribia, hao wale watu hao, Ibilisi anachukua watu wake taratibu, mara karibu atarudi, anakuwa anawapigia miskoli, karibu nitakuja jamani, msione kimya, msione sipo, nipo, karibu nitakuja. Hakuna noma, na sio Mungu tunamfanyia tu, lakini si wake, si anajua wazi kama si watu wake. Ndio mtu unamkuta kwenye mpira. Je, tuko